Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama. Nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga. Nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona mahakama kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Peoples, naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tulifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja.